Mtazamaji wa ACTV, tumekwisha kuzungumza na askofu wa jimbo hili ambaye amezungumza mambo mengi, lakini pia tumezungumza na mtunza hazina mpya huyu mteule wa jimbo hili la Ruvuma Mashariki. Na pembeni yangu sasa ndo mtendaji mkuu wa jimbo hili, ni katibu wa jimbo la Ruvuma Mashariki. Tunakwenda kuzungumza naye pia atuambie anapokeaje kuchaguliwa, kuaminiwa kwa mara nyingine, lakini pia atuambie kanisa lake liko wapi na pengine angetamani kukaribisha kwa mmoja kushirika katika kanisa lake.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Ezekiel Ali Rashidi, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Revival Church liko kule Ligela. Kabla ya yote, nipende kuwakaribisha watu wote katika kanisa lile zuri liko Ligela, pacha ya Matepwende, barabara ya kuelekea Mozambiki na kwenda Tunduru. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hizi tatu za kongamano hili ambalo lengo kubwa ni kufanya uchaguzi. Na mimi ndiyo katibu ambaye nimerudi tena kwa awamu ya pili. Kwanza kabisa namtukuza Mungu kwa kunirudisha kwa awamu ya pili na kuniamini pia ninaweza kuendelea kufanya kazi katika jimbo hili. Pili, kongamano letu lilienda vizuri na uchaguzi ulienda vizuri, umekuwa wa baraka sana. Lakini pia jimbo letu sisi liko vizuri sana, na pia tuna askofu mzuri ambaye amepita, anaitwa Emmanuel Maxwell Mwenda Mpapa, na makamu wetu anaitwa Paulo Swai, na mtunza hazina anaitwa Fabian Kagoma. Na mimi ni pekee nitashukuru sana Mungu kwenye mahojiano haya kwa sababu nimefanya kazi nikiwa katibu na kaimu mtunza hazina kwa miaka hiyo minne iliyopita. Lakini namshukuru Mungu sana kwa kutuletea mtunza hazina kwenye ofisi yetu tumeongezeka kiidadi. Lakini kuhusu kongamano letu limekuwa la baraka na mnenaji wetu ametufundisha vitu vingi sana, na pia ametufungua masikio kuhusu kanisa letu la TAG na kipindi hiki cha moto wa uamsho. Ni kweli kabisa tuko kipindi muhimu sana na cha kipekee na nyeti sana, na ametuhamasisha pia kwa wachungaji kujua kipindi hiki ni kipindi cha pekee cha kuendana na Mungu na kutembea na Mungu. Na jimbo letu sisi la Ruvuma Mashariki ni jimbo pekee lililojawa na asali na maziwa kama alivyosema baba yetu askofu. Lakini pia tumeweka mkakati wa kuweza kutembea na moto wa uamsho katika jimbo hili. Jimbo letu ni jimbo la kimisheni. Mimi ni mzaliwa wa huku, ni mwenyeji wa huku, kama nilivyokuja kujitambulisha hapo awali. Nimetokea katika wilaya moja inaitwa Tunduru, lakini ninafahamu mazingira ya jimbo hili ni maeneo ambayo yamegubikwa na udini wa aina fulani, na mimi nikiwa nimetokea huko. Lakini kwa moto huu ambao tunaendelea nao na ambao tumeuona TAG unawaka, na tunatamani jimbo letu katika yale majimbo 71 au zaidi yataongezeka, jimbo letu liwe moja miongoni mwa majimbo yaliyoorodheshwa kuwa yamepokea moto wa uamsho katika mkakati huu. Kwa namna hiyo ni namna vile ambavyo tumejipanga, na askofu wetu ni mtu wa kazi. Kuna wakati huwa hata hatulali kwa ajili ya kufanya kazi. Huku ni jiografia kidogo imekaa vibaya, lakini tunawafikia hadi mahali pale ambapo wako mbali. Kwa kwenda hivi jimbo letu limepakana na Msumbiji. Kwa kwenda upande wa mashariki, kaskazini, tumepakana na Morogoro. Sasa ni kubwa kiasi. Sasa wengine utakuta wanakaa mbali na makao makuu ya jimbo. Lakini tunaye askofu mahiri ambaye anatamani kila mchungaji amfikie kwa ajili ya kutimiza utendaji wa kazi ya Mungu. Na sisi vijana tulioitwa kwenye huduma hii na katika ngazi ya jimbo tuko tayari na tunatiwa wivu kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Na jambo la mwisho kabisa, nipende kuishukuru familia yangu na mke wangu. Ni kweli katika nafasi ya ukatibu ni kazi ambaye muda mwingi unakuwa huko bize mbali na familia. Lakini mke wangu amekuwa mvumilivu sana na familia pamoja na kanisa wakiwa wananiombea kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi. Kama tunavyofahamu, kazi hii tunayefanya ni wito, sio tunamfanyia mtu. Kwa hiyo tunapojitoa tunajitoa kiwito. Na mke wangu akanisisitiza sana, fanya kazi usiku na mchana maadamu unamfanyia Mungu.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Fabian Jeremia Kazimoto, Ni ndiye mhazini wa jimbo hili zuri sana la Ruvuma Mashariki. Mungu wangu amenisaidia, ameniinua, amenipa neema ya pekee kunipa tena hadhi ya kuwa mtunza hazina wa jimbo hili letu zuri sana la Ruvuma Mashariki. Acha kuambia wachungaji, nitaka kuambia tu wachungaji waonyeshe ushirikiano katika majukumu haya ili tuweze kumuinua Kristo katika jimbo letu. Kanisa langu liko katika wilaya ya Tunduru kwenye kata ya Ligoma, kijiji cha Msingi, inaitwa Tanzania Assemblies of God PCC Msingi. Kweli pale tunamuona Mungu, na niwaalike wote ambao wananisikia kwamba wakaribia mahala pale, tunamuona Mungu kwa viwango vya ajabu sana vya pekee katika kijiji kile. Kwa kweli Mungu anatenda mambo makubwa.